Kwako Okwi.
Naam.
Timothy.
Niambie brother.
Tunaona kelele zimekuwa nyingi sana nje ya uwanja kuhusiana na timu yenu kuelekea msimu ujao. Wewe shabiki, naamini mnahamasika sana hivi sasa. Usajili uliofanywa na Yanga sasa hivi inaonekana kama ni usajili fulani ambao ni wa kibingwa, mnasema wenye wa kibingwa.
Amazing fulani hivi. Yeah.
Kama ule kipindi kile mlikuwa na milioni 900 nini zikakusanywa mkasajili kama hivi tu, yani hakuna tofauti yani.
Tofauti ipo kubwa sana brother.
Hakuna tofauti kwani wewe umeiona timu yako inacheza?
Ah, kubwa sana.
Kampista umeongea kwa hisia.
Ah, mimi namwambia ushaanza wewe, sina kujua wewe. Mimi najua wewe. Yaani likosi lile lilikuwa linatambulishwa na suti siku ile, unakumbuka eh? Wananchi, uwanja ulitapika, ubingwa mapema kabla mechi ya tano kumalizika, nakumbuka kauli za mabosi wenu.
Aha. Kama kawaida. Za kwetu sisi pia. Sema za kwetu.
Kuna utofauti kati ya hii na ile?
Of course utofauti upo mkubwa, upo mkubwa sana.
Upi?
Ukiangalia kwa sasa hivi ligi imekuwa inakuwa kila siku. Wakati tunasajili, wakati ule tulisajili katika kiwango na ligi ambavyo ipo. Kwa sasa hivi tumekwenda mbali zaidi. Angalia aina ya wachezaji ambao tumewachukua ni wachezaji ambao tumefanya competition na watu wengi pia. Kama unavyojua zitoka kauli, kuna aina ya wachezaji, mkimchukua huyu mimi nafanya hivi. Mkimchukua huyu mje mniue mimi. Huyo ambaye halikuwa amini tunachukua, tumechukua. Kwa hiyo tofauti unauona hapo.
Kambeba hadi yeye mwenyewe.
Usajili hadi yeye mwenyewe akabebwa.
Yaani mkabeba na mkabeba tena.
Yaani yule alikuwa anasema wakimsajili huyu haiwezekani, labda mni watu akamwambia wewe tunakutaka. Au sio huyo?
Aliyesema mniue alikuwa yule alikuwa anamsikiliza huyo.
Ah.
Kwa sasa ukiona unaona kuna tofauti kubwa sana hapo katikati ipo kubwa sana. Kwa sababu tulikuwa tunasajili wakati ule ilikuwa ni ngumu sana kuona pia kwamba kuna competition ya watu wengine sokoni tunang'ang'aniana nao. Japokuwa ulikuwa ukiwaangalia walikuwa ni bora kuliko pia ambao tulikuwa nao kwa performance ya walikokuwa. Lakini sasa hivi
Hebu rudi hapo kwamba
Rudia tena.
nasema hivi kwa uliopita.
Chambua.
Sawa? Ulikuwa ukiwatazama wale tuliowachukua, huku walikokuwa walionekana ni bora kuliko wengi tuliokuwa nao.
Sawa.
That's why tukavutiwa kuwachukua. Kilichokuja ni kwamba kama tunavyojua usajili sometimes kamari na nini wakashindwa kuperform kwa namna moja au nyingine.
Hapo hapo ndo kwenye mtego hapo. Kama kamari.
Kama kamari.
Kamari mbona